E Mungu, naleta utukufu wako na heshima yako mfalme kwenye nyumba hii hapa. Hata mke wangu Mungu, najua kuna magonjwa yamekuja ovyo ovyo. Tunaenda kuyatoa kwa jina la Yesu. Yatoke kwa jina la Yesu. Roho za kishirikina, roho za uchawi, roho za kutupiwa kwa jina la Yesu toka. Haya, hazina mamlaka. Hazina mamlaka kwa jina la Yesu. Hauna mamlaka kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Shetani una mamlaka juu yake. Nguvu za giza, nguvu za kutupiwa kwa jina la Yesu zishindwe kuanzia sasa na majira haya. Ninamleta mikononi mwako ee Mungu. Kuanzia sasa nenda kwa mtu mzima kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Yeye ndiyo anaotoa vipofu, anaobariki pia. Nimekuwa
Oh, unaanzaje kumwamini mwanadamu? 100% hizo utaumia mia ile. Oh,
mke wangu,
Ndio mume wangu.
Kwenye maisha yako inahitajika umtumikie sana Mungu.
Sawa mume wangu.
Unajua kila siku ninapokuwa na wewe hapa tunakaa familia, tunakaa mke na mme, lakini nakwambia habari za kimungu hutaki kusikia. Umeona vitu vinavyokufuata hivi?
Nimekuelewa mume wangu.
Kuanzia sasa ukoke.
Mwanadamu muone usoni tu, moyoni usimwamini. Mbwa mwitu huyo, mavazi ya kondoo hayo. Ana
Asante Mungu. Naomba fumba macho tuombe kwa ajili ya kumshukuru Mungu. E Mungu, tunasema asante kwa kuwa wewe ni mwema. Tunasema asante kwa sababu wewe ni Mungu mwenye uponyaji. Asante Mungu kwa sababu wewe unatenda mambo ambayo wewe Mungu hawezi kwa akili zetu Mungu kwa wanadamu hatuwezi kufanya. Lakini wewe Mungu umezidi kutubariki, umezidi kutufunika. Nasi Mungu tunasema asante, utukufu na heshima Bwana tunakurudishia wewe ulio juu. Nami nasema asante, naachilia familia hii yangu Bwana, kwenye maisha yangu. Naachilia utukufu wako. Kuanzia sasa Bwana na mke wangu pia Mungu nahitaji Mungu uzidi kumbariki, uzidi kumfunika kwa damu yako. Katika jina lako Yesu Bwana Mungu sema asante. Amen.
Amen.
Amina sana. Basi niandae chakula, mimi nitaka nitoke kwa ajili ya Niende kwenye huduma.
Usijali mume wangu. Sawa.
Kweli nguvu ya Mungu. Lakini hapana, haiwezi kunizidi hivi hivi. Kishirikina. Wewe kishirikina. Mambo. Hapa nishapata cha kufa. Kishirikina. Kuna kazi nataka nikupe. Hey, mche mweupe. Mche mweupe. Unajua nyinyi niliwaagiza kazi mnafanya uzembe sana, eh? Mimi sinaga uzembe, sawa? Nasikia? Mimi sinaga uzembe kwenye kazi. Nyinyi nimewatuma kazi. Mmeenda mmefanya fanya uzembe, sijui mmekiwangia kimtu chenyewe asubuhi na kiona kinakimbia kimbia. Alafu nataka niwape kazi nyingine. Lazima mtafute mtoto mpeleke pale kwa yule mchungaji wao yule. Sawa? Alafu akishamchukua Chai mweupe.
Naam mkuu.
Wakishamchukua lazima atajifanya na huruma huruma sana. Pale pale tunachukulia hiyo chance. Sawa?
Ndio.
Tunachukulia hiyo chance, akishamchukua tunaanza kupitia kwa yule mtoto. Tunajua kwa sababu ni mtoto hawezi kuwa na mashaka naye. Hapo ndipo game litakapoanza upya. Ndipo ambapo tutaanza mambo yetu ya ushirikina vizuri. Kitu kimetoka kwenye damu. Na mkiona mambo yamekuwa magumu, mimi si mnajua ni mkuu, sijai feli. Sijai feli. Mkiona mambo yamezidi mtaniambia, mtawaitia nani? Kuna mtu anaitwa Watejo.
Unamjua? Nitawaitia yule atawasaidia saidia majukumu, sawa?
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Eh? Sawa kabisa. Wewe kishirikina? Wewe ushirikina unao. Sawa? Sawa. Haya, poteni. Ewa. Ushirikina upo kwenye damu. Ila sometime ukikandwa inatakiwa na wewe sometime unaagiza vilivyo chini yako navyo vionyeshwe adabu kwanza. Alafu ndo pale mtakapoanza mtihani upi.
Hii ni kamati ya roho mbaya.
Wa mtoto. Wa mtoto. Wewe. Wa mtoto. Wewe. Huyu vipi mtoto? Halo. Tuone inuka. Kwa nini umekaa hapa? Hauna hela? Sasa nakupa hii hela, sawa? Ukanunue mandazi pale. Shika. Shika hela. Wewe mtoto shika hela. Shika hela. Ah, nenda kwa mama. Mtoto vipi? Basi twende tu nyumbani. Unataka kwenda na mimi? Eh? Unataka kwenda na mimi? Basi twende nyumbani. Kwa sina mtoto, nimebahatika kuwa na mtoto.
Wakulu, wakulu, wakulu.
Maisha haya bwana.
Fanya mambo, fanya mambo, fanya mambo.
Yaani bila kuogopa ndugu yangu.
Jamani, karibuni, karibuni, karibuni jamani, karibuni.
Kwa mimi hapa tunajua kwa
Karibuni, karibuni jamani, karibuni. Msiogope, msiogope, karibuni. Kijana, karibu, karibu kijana, karibu kijana, karibu kijana. Usiogope kijana, karibu. Karibu, karibu kijana. Wakulu, wakulu, wakulu. Fanya mambo zenu, fanya mambo zenu wakulu. Bila kuchoka. Karibu sana kiongozi, naona umerudi tena.
Nimekuja tena.
Naam, naam.
Nimekuja na kijana huyu.
Dogo janja.
Huyu ni rafiki yangu sana.
Sawa sawa.
Najua anaaswa sana kimaisha. Alafu isitoshe mtaani kwao wanakokaa wachawi wanamuandama sana.
Jambo dogo sana, wachawi jambo dogo sana, shaisha hilo.
Kwa hiyo nikaona hapana kumwacha dogo anateseka kivyake na ni peke yake, alafu ni kijana mpambanaji nini, alafu wachawi nao wanamzibia riziki, kwa hiyo inakuwa si.
Kweli bana, kweli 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 kweli.
Ndio maana nimeona tu nimlete hapa kwako, ambapo mwenyewe nilikuja hapa kwako kanisaidia, basi kama ulivyonisaidia mimi naomba msaidie na yeye.
Kweli kweli. Kweli bana, kweli. Ya.
Ndio.
Kijana, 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 unaweza kuongea shida yako nikakusikiliza.
Nimwambie?
Kijana, ongea shida yako, usiogope, usimsikilize mtu ulichokuleta, ongea tukisikilize.
Nimwambie.
Yaani wewe ongea shida yako yote ulionayo, maana yake yani yale yote yanayokutatiza wewe kwenye maisha nini, wewe mwambie.
Ndio, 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 ndio. Usiogope kijana, tiririka, tiririka, tiririka.
Wewe usiogope wala nini.
Leta mstari.
Sasa mtaalamu, mimi ndugu yangu huyu hapa nilimwelezea shida ya iliyonitatiza nyumbani.
Naam, naam, naam. Sawa sawa.
Kuna wachawi wananisumbua sana.
Ndio, ndio. Wachawi.
Kila nikilala wananibeba, wananifanyisha kazi ngumu, nikiamka asubuhi wanachoka sana.
Watatu wafanyeje sasa?
Kwa hiyo nimekuja hapa unisaidie, unipe hata kinga, hata dawa ambayo itanisaidia wachawi wasinifuatilie.
Wakulu, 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 mnamsikia kijana anavyoongea?
Jamani, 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 msiwasingizie wachawi wengine, sio wachawi wabaya. Wengine wana roho nzuri tu, lakini sio mbaya. Lakini ngoja tukufanye kilichokuleta. Kijana, umesema kwamba wachawi wanakusumbua sana.
Ndiyo mganga, wananisumbua sana sana.
Wanakukaba usiku, wanakubeba Najua sana, najua, najua, najua.
sana sana. Naomba unisaidie, naomba nisaidie mganga.
Ah, ile imeshaisha hilo. Umekuja na bwana mkubwa, limeisha hilo.
Ndiyo.
Limeisha, limeisha, limeisha.
Sana, ndashukuru sana.
Unataka kinga?
Ndiyo.
Ah, ipo, ipo, ipo. Ila masharti yako utayaweza?
Mganga, mimi kwa kinga utakayonijia nitaweza tu masharti, nitayaweza, nitayafanya. Mradi tu nipate uhuru na amani.
Kijana, kama unaweza masharti, mwanaume, mwanaume huwa mwanaume.
Sawa sawa.
Ah, mbavu zinaniuma. Sijui kwa nini tu ya. Wakulu. Unajua hii?
Eh, huu si mti huu.
Ni mti lakini ndio kinga yenyewe hii.
Maelekezo yake labda.
Maelekezo, lala chini hapa. Inabidi ulale chini hapa kusudi maelekezo yapate kijana. Nijinyoshe kwa sababu siku hizi mbavu zinaniuma.
Brother, vipi hapo?
Basi
Yaani dogo usiogope. Umesikia? Yaani ukitaka kupata, yaani hakuna kitu ambacho kinakuja kiwepesi wepesi tu. Sawa? Unapohitaji mali lazima upite kwenye njia ngumu. Unapotafuta uhuru wako lazima upite kwenye
Fimbo wanyoshe wanaosumbuliwa na wachawi.
Sawa.
Fimbo wanyoshe wanaosumbuliwa na wachawi. Kijana unanichelewesha, unanichelewesha. Lala hapo kijana.
Shuka tu.
Wakulu, wakulu wasamee, wakulu wachawi. Wengine wana matatizo kijana, kijana.
Huko nageukia.
Kokote kule. Dawa inaingia tu. Lala vizuri. Umesoma mpaka la ngapi?
Ishara saba.
La saba. Ah, ndo maana.
Nisaidie, nisaidie.
Lala, lala, lala chini. Nisimame wakulu. Yeah. Mbavu zinaniuma kunyosha mbavu mpaka ninyoshe mtu. Tulia.
Baba.
Hapo najisikia afadhali angalau.
Kwa hii ndio dawa.
Hiyo tosha kabisa. Kuna mchawi kukugusa.
Hamna hata mzizi wa kwenda nao nyumbani.
Hakuna mzizi kijana.
Kwa ndo hii.
Hiyo tayari kuna mchawi kukugusa. Ukiota tena uje.
Ah, sawa.
Mnaweza mkaenda. Alafu sasa kijana, mbona sioni maajabu hapa chini? Weka kitu hapa, sijaona maajabu hapa, sijaona maajabu kijana.
Hela, hela.
Utajiongeza mwenyewe, najua ukija hapa lazima waache kitu hapa. Wakulu, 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 fanya mambo zenu hapo. Wale tule. Kijana, zikitoka weka hapo zote, weka hapo, ikitoka zirudi mfukoni, weka zote hapo kijana. Weka zote kijana, uelewi?
Ndio hivyo.
Hata chenchi hairudi baba, unaweza mkaondoka sasa. Jamani, karibuni siku nyingine tena tupo.
Nashukuru sana.
Haya, mnaweza mkaondoka sasa.
Ndio.
Wakulu, tuhifadhi fimbo yetu tena. Watu wanakuja wanawasema wachawi vibaya, nimewakomesha leo. Hapa naenda kula supu zangu ya buku 2500, maisha yanaenda. Sasa naenda kwa mkuu, naenda kumwambia mkuu nishapata mmoja tayari. Wanajifanya mimi mganga, mimi mpigaji tu kama wapigaji wengine, nishapata ya supu tayari. Mkuu nampa buku 2500, naenda kuishi naye mbele huko. Basi imeisha hiyo, ninyoshe na mbavu zangu. Kuanga usiku kazi sana jamani.